Kando na hayo, mwakilishi wa kike kaunti ya Tana River Amina Dika amekashifu ugavi wa fedha za NGAAF akisema kwamba haufanyiki kihaki katika kaunti kubwa kama vile Tana River na Lamu. Amesema kaunti kama vile Nairobi inapata zaidi ya shilingi milioni 112, lakini ile ya Tana River inapokea shilingi milioni 20 na ile ya Lamu ikipokea shilingi milioni 14.
Wale ambao wanaitwa wako na intellectual disabilities ama wakienda shuleni wanaambiwa wako na mental challenges. Hao ndio ambao tunawahudumia, na tunawahudumia kupitia michezo. Tunafanya pia mambo ya elimu na mambo ya kiafya na mambo mengi sana, hata mambo ya kuwakuza kuwa viongozi.
Sasa kama wanafunzi wenu hapa watakuwa wameachwa nje, lazima huyo ward manager mumkalishe, mumuulize, na pia mheshimiwa pia mimi nitamfikishia salamu. Yule anayepaswa kufaidika zaidi zaidi na zaidi kwa basari ni mlemavu, kitu wa kwanza.
Kwa upande wa disability, katika hii safari yangu nimewafikiria sana watu wa disability. Ndio maana leo tuko na Special Olympics. Hawa wanashughulika upande wa elimu, wanashughulika upande wa kuwezesha familia ambao wako na watoto ama wazazi ambao wako na disability. Tutaketi chini, si kuongea kwa baraza. Nilitaka wao leo waje waone, na ingewezekana pia kama hiyo timu ya disability tukae tupange mikakati yetu. Hii kipindi iko na ulemavu wa akili nyingi sana.
Na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka.